Kwa hiari ungeanza miaka 45 na kustaafu au kwa hiari ungeanza miaka 50. Halafu wakati huo huo tunafungua room za ajira za vijana, kwa sababu ukiangalia sasa tunakaa kwenye kikokotoo, halafu bado tumeng'ang'ana mpaka miaka 50, bado kikokotoo kitatuathiri regardless tutafika miaka gani. Sasa ni bora mimi nianze kukila kikokotoo changu nikiwa na umri mwenye nguvu, na hizo za mshahara ziwe zinaingia, angalau niishi zaidi, lakini nikishapeishi changamoto itakuwa kubwa. Lakini kwa kumalizia, nilikuwa natamani sana kama mnaweza kuongezewa nafasi ya wabunge wanaohusiana na watumishi, kwa sababu sisi ndio injini ya hii nchi. Unaposema injini ya hii nchi ni watumishi, kwa sababu bila sisi ya watumishi nyie hamwezi kufanya kazi kama wabunge. Lakini pia niseme nachomekea kidogo kwamba sijajua kama hiki kikokotoo kitamhusu na mbunge naye, kwamba hiyo kikokotoo naye atapigiwa anapostaafu ile miaka 5. Sasa kama mbunge naye atapigiwa, nafikiri ingekuwa ni jambo zuri zaidi, kwa sababu inagusa kote. Lakini kama inakuwa inamgusa tu mtumishi peke yake, hapo pana tatizo.
Naitwa Israel Mwembe, ni afisa maendeleo daraja la pili. Imekuwa ni utaratibu kwamba kila mtumishi awe na chama anachotaka yeye, lakini sasa shida nakuona ni kwenye makato. Sasa kama mbunge, na tunaamini kwamba hiyo ni sheria, ilikuwa ni takwa la kisheria, mnaonaje kuwepo na mjadala ama itungwe sheria kwamba mtu au mtumishi akatwe kiwango kionekane kibadilike badilike kutokana na ongezeko la mshahara? Kwa mfano, unakuta mtumishi mmoja anakatwa shilingi 20,000, mwingine anakatwa shilingi 5,000, wakati takwa la kisheria la uwepo wa chama kile ni moja tu, aidha kumtetea au kumsaidia huyu ambaye ni mfanyakazi.
Jina ni Wilson Pakili, afisa maendeleo. Afikia level ya principal basi aoneshe ule utofauti kweli wa principal kutokana na kile alichokiacquire. Lakini kuweka kwamba eti kufika senior uweze ukapanda principal bila masters, mimi naona kwangu kama ni unyanyasaji kwa sehemu fulani, sababu majukumu hayakutofautishi na ule mwingine. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili ni kwamba ukija huko kwenye kupanda madaraja, kwa mfano ukienda kwenye wenzetu, kwa mfano nitolee majeshi na wengineo, unapotaka kubadili cheo kwenda kwenye cheo kingine lazima uende kozi. Sasa hivi kwa nini serikali isiweke huo utaratibu? Kwa mfano mimi afisa maendeleo wa Rungwe, niko hapa Rungwe tangu nimeajiriwa, alafu mpaka nakuja kufikia level ya principal siwezi kudeliver kitu chochote cha tofauti. Kwa nini kusiwe na hata kama kwamba unataka kupanda daraja utaendelea kuwa mtumishi wa halmashauri ya Rungwe, hata kama ni kwenda kujifunza uende hata Moshi vijijini ukakae mwaka mzima ili uweze kuacquire new skill ambayo ndio itakao kufanya upande daraja, kuliko kukaa na huu utaratibu ambao kwamba niko hapa hapa nitaendelea, mazingira ni yale yale, siwezi nikaonyesha tofauti yoyote.
Kwa majina anaitwa Flora Isa Kamwela, afisa utumishi. Katika swala la miundo, sisi maafisa utumishi tunapoajiriwa, unapoanza mshahara unaanzia na TGS D, ambapo mwanasheria anapoajiriwa anaanza na TGS E. IT anapoajiriwa anaanza na TGS E, lakini sisi tunaanza na D. Na ukiangalia kazi tunazofanya ni kazi nyingi sana, na wakati mwingine tunabaki ofisini tunazidisha na yale masaa ya ziada ambapo mwajiri hawezi akawa anatulipa mara kwa mara kwa zile shughuli ambazo tunakuwa tukizitekeleza. Ombi langu, naomba hii idara ya utumishi angalau mtu anapoajiriwa aanze na E.
Kwa majina naitwa Dr. John Singaiza, ni msimamizi wa shughuli za afya katika halmashauri yetu ya Rungwe. Miaka hii mingi tumejenga vituo vimekuwa vingi na coverage inaenda vizuri. Tunge sasa switch tukaenda upande mwingine wa nyumba za watumishi. Ukiangalia watumishi wanaofika huko vituoni, vituo vingi viko kwenye remote area, na nikizungumzia kwa mfano kwenye halmashauri yetu hii kuna Changamoto kidogo, kuna vituo viko kwenye kilomita mpaka 100, kilomita 80 ni mbali. Sasa unampeleka mtumishi kule na kule hakuna nyumba, na unamwambia kwamba uende, na kwa sababu mtumishi ameshakaa mtaani miaka mitatu minne hana ajira, ataenda tu kwa sababu si amepata ajira. Lakini wewe mwenyewe unapopeleka kule unatoka roho inakuwa inauma. Kwa hiyo mimi nikawa nafikiria kwamba sasa tungepunguza kidogo katika ujenzi wa miundombinu, kwa sababu tayari hatuko vibaya, tuhamie kwenye nyumba za watumishi.
Ipo wazi, kuna kipindi katikati hapa tulitetereka kama watumishi. Wako wengi ambao wanahitajika kupandishwa madaraja, tulikaa zaidi ya miaka 5 6 bila watu kujua hatima za upandaji wao madaraja, na wengine wameshastaafu, wengine walikuwa wanakaribia kustaafu na vitu kama hivyo, walikuwa hawajui hatima zao. Lakini niseme kwetu sisi, kwa mfano wilaya halmashauri ya Rungwe, kwa mwaka 2021 pekee, baada ya kufunguliwa kwa upandishaji wa madaraja tuweza kupandisha watumishi 1506 baada ya kukaa muda mrefu sana bila zoezi hilo kutekelezeka. Lakini 21 22 watumishi 350 na 22 23 jumla watumishi 850 wameweza kupandishwa madaraja. Hiki sio kitu kidogo. Kama watumishi lazima kwa vyovyote vile tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa hii aliyofanya, lakini pia tuwashukuru nyinyi kama bunge kwa kazi kubwa mlifanya ndani ya bunge katika kushauri kuona haya mambo yanakwenda kutekelezeka.
Kuanzia Mheshimiwa Rais ameingia katika awamu ya sita, ameweza kupandisha madaraja na vyeo watumishi 455,497. Hii inaipelekea serikali kila mwaka kutumia baada ya kupandisha wote trilioni 1 milioni bilioni 2 na 1. Kwa hiyo unaona bajeti tunazotenga kwenye serikali, lakini utumishi imepewa uzito mkubwa sana. Tuendelee kuiamini serikali ya awamu ya sita kwamba ina nia njema kwa watumishi na kila keki inayopata inaweka kidogo kidogo kulingana na idara zote zipate pesa. Nyinyi ni mashahidi zangu kwamba kama